Fadlillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail man utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Amma ba'd, ndugu watukufu, wapenzi watazamaji na Waislamu wote na kila ambaye ni mtazamaji wa kipindi chetu hiki, kwanza kabisa namuomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu atufahamishe yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu katika kheri na yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu katika kheri ili tuyafate, na pia tufahamishe yale ambayo ni katika shari tulikuwa hatuyajui toka na hapo ili tuweze kuyaacha. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atupe ilmu ambayo ina manufaa kwetu, kuweza kutumia yaliyo mazuri na kuweza kutumia tuyajuayo kwa ajili ya kuacha yale mabaya. Ndugu zangu, leo nimekusudia tufahamishane mimi na nyinyi kuhusu mambo ya ilmu, kwa sababu hii dini yetu haiwezi kwenda pasipo kujulikanwa. Kwa hiyo ili tuifahamu, ili tuende nayo vizuri, sheria za Mwenyezi Mungu kuheshimiwa, lazima tuwe na ilmu ya kile tunachokifata. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa ilmu hakika amepewa kheri nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilmu huwa inamtofautisha mtu na asiyekuwa mtu. Tofauti ya mnyama na mwanadamu ni ilmu. Mwanadamu kapewa ilmu kujua, lakini mnyama hakupewa ilmu ya kujua, amepewa kidogo cha kuweza kumsaidia kuendesha maisha yake. Lakini hiyo hiyo ilmu ambayo kidogo kapewa mnyama ya kuweza kuendesha maisha yake bado haijamfahamisha kwamba nisile haya ni mazao ya watu wenyewe hawataki kula. Kwa hiyo ni ukosefu wa ilmu. Kwa hiyo mwanadamu kafadhilishwa sana kwa sababu kapewa ilmu. Lakini ndugu zangu, swala la ilmu ni jambo kubwa sana. Ilmu ni jambo kubwa sana. Kulithibitisha hili ni kwamba mwangalie Mwenyezi Mungu mtukufu wakati aanza kumkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utume, mara ya kwanza kabisa malaika Jibril anamfuata Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kauli ya kwanza kabisa kumtamkia alimwambia iqra, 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 kamwambia soma. Kwa sababu gani? Kwa kuwa hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kufanyika pasipokuwa na ilmu. Hakuna lolote lile ambalo linaweza likafanyika na likaenda kwa ustadi mzuri lisiharibike popote, kama jambo hilo halijabebwa na kitu kinachoitwa ilmu. Na ilmu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni alimun. Mwenyezi Mungu ni alimun. Humu kuna wasomi wetu ni maalama, ni maalimun. Kuna alimun, kuna alimun. Mwenyezi Mungu ni alimun, ni mjuzi mno, ni ana ujuzi ambao hauna ukomo. Kwa hiyo mwanadamu kila atakavyokuwa kasoma, atakavyokuwa ni alimu, lakini kapewa kiasi tu, kama inavyosemwa Wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa ilmu nyinyi, ilmu mmepewa kidogo tu cha kuwasaidia kwenye mambo yenu. Kwa Mwenyezi Mungu ni alimun. Ndugu zangu, katika fadhila kubwa sana, kama vile Mtume alivyosema, man utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, atakayepewa ilmu amepewa kheri nyingi. Ilmu ndugu zangu ina faida nyingi sana, na leo tunaharibikiwa na mambo mengi kwa sababu ya kukosa ilmu ya kuyafanya yale mambo na kuyakwepa yale mambo. Kwa mfano, sisi wote tunafanya ibada, lakini tunafanya ibada ya aina gani? Ibada ambayo watu hawajui inaharibiwa na nini. Mtu hajui ibada, kama ni swala hajui ina nguzo ngapi, ina sunna ngapi, ina mubutilati ngapi, ina makuruhu ngapi, ina mambo ambayo ukiyaacha yanakulazimu kusujudu sijidatu sahawi. Mambo hayo ni mangapi? Sunna hizo ambazo ni abadhi ni ngapi? Kwa hiyo tatizo ni kwamba tunafata vitu bila ilmu, lakini daraja ya mwenye ilmu ni kubwa sana. Daraja ya mwenye ilmu ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Ukiona mtu kazinduliwa kuifuata dini, basi uelewe Mwenyezi Mungu kampendelea sana. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu basi humfahamisha na kumpa mwongozo kuijua dini yake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man taallama mas'alatan, mwenye kujifundisha jambo moja, fi din, mwenye kujifundisha jambo moja la ilmu katika din, qalladahu Allahu yawma alqiyama alfa qilada, Mwenyezi Mungu atamvisha siku ya Kiyama medani 1000. Yaani zile tuzo au medani tuseme ni yale mapambo, kama ni mikufu ni cheni, lakini ni tuzo, medani zile 1000 siku ya Kiyama atavishwa mtu huyo na Mwenyezi Mungu tena minuri. Fikiria medani ambayo kaiandaa Mwenyezi Mungu halafu ya nuru, medani 1000 anavishwa mtu kwa sababu ya kujifundisha qala Allahu Ta'ala, masala moja tu, jambo moja tu kijifundisha kwenye dini, Allah anakuja kukuvalisha siku ya Kiyama medani 1000 ya nuru. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wabana lahu madina, lakini mtu huyo atajengewa mji, atajengewa mtu huyo mji min dhahabi, mji huo wa dhahabu. Kwa hiyo akuta tukisema mji hatumaanishi miji yetu hii ya kiduniani. Huku duniani kuna miji, lakini unaweza ukaingia kwenye mji unanuka vumbi, mji nyumba zimejaa matope, nyumba zimekaa ovyo ovyo. Fikiria Mwenyezi Mungu aujenge mji, auandae na nyumba zake, aandae na vitu vyake vinavyopatikana kwenye manyumba, lakini mtu huyo anajengewa kwa sababu ya kusoma jambo moja kulijua katika dini. Lakini pia haitoshi, wakataba lahu min kulli sha'ri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, mtu huyo anaandikiwa kwa kila unywele mmoja, ala jasadihi, unywele ambao wapatikana kwenye mwili wake, kuanzia nywele za kichwani mpaka za mguuni. Kwa hiyo kila unywele mmoja ambao upo kwenye mwili wa huyo mtu anaandikiwa hajjatan wa umratan, anaandikiwa thawabu za mtu aliyekwenda hija na umra. Fikiria hesabu ya nywele za kichwani, kila nywele moja upate thawabu za aliyekwenda hija na aliyekwenda umra. Una nywele ngapi kwenye mwili wako? Fikiria umepata thawabu kiasi gani. Huyu ni mtu ambaye kajifundisha jambo moja kwenye dini akalijua. Fadhila za ilmu ni fadhila nyingi sana. Fadhila za ilmu huwa hazidhibitiki. Mambo yaliyokuja katika kuzungumza ilmu hayahesabiki. Ubora unaopatikana kwa sababu ya ilmu hauhesabiki, mambo yake hayahesabiki. Lakini Mtume pia akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, talibul ilmi, mtu anayetafuta ilmu, afdalu inda Allahi minal mujahidin, Mtu anayetafuta ilmu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko watu wanaopigana jihadi. Hivi unawajua watu waliopigana jihadi wamepambana na mangapi? Watu waliotoa umri wao, watu waliotoa mali zao, watu waliojitolea kwa uhai wao, watu waliojitolea kwa nguvu zao. Wengine walikatwa mikono, wengine waliuliwa, wengine walirudi na majeraha ya kudumu wakafa walemavu. Na kugusia kisa cha Jaafar hapa. Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ni moja katika maswahaba ambao wamekufa mashahidi. Jaafar aliuliwa kwenye vita. Jaafar alikuwa akashika bendera ya Uislamu. Kafiri alitumia fursa kwenye kupigana akamkata mkono ulioshika bendera ya Uislamu. Jaafar kabla bendera haijaanguka chini, Jaafar akaishika na mkono mwingine wa pili. Kafiri akatumia fursa akaukata mkono ule wa pili. Jaafar kabla bendera haijaanguka, Jaafar akaibana kati ya bega na shingo, kabana kwa kichwa, bendera ya Uislamu isianguke. Kafiri akatumia fursa hiyo hiyo akamkata kichwa Jaafar, akaanguka chini akafariki. Lakini akatokea Muislamu mwingine, bendera haikufika chini, akaikamata bendera ya Uislamu akiendelea kupambana. Jaafar alifariki katika vita ile. Jaafar ibn Abi Talib. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikaa na maswahaba, akaangalia juu, alafu akaitikia wa alaikum salam. Akamuita Asma ambaye ni mke wa Jaafar, akamwambia njoo rudishe salamu, mume wako anapita hapa. Mke wa Jaafar akaitikia, akaja akaitikia salamu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswahaba akamuuliza ni nani huyo? Mbona unaangalia juu ya Rasulullah halafu unaitikia wa alaikum salam? Akamwambia huyu ni Jaafar ambaye aliuliwa katika vita fulani, mnamkumbuka vizuri nyie. Sasa hapa kapita na kundi la malaika, kabadilishiwa viungo vyake. Alikatwa mikono miwili, Mwenyezi Mungu kampa mabawa mawili, anapaa juu ya anga na kundi la malaika, kuna sehemu anaelekea kwenda kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu huyu ambaye kapigana jihadi, akauliwa, akakatwakatwa, bado kaambiwa anayetafuta ilmu ni bora kuliko mtu huyo, minal mujahidin, kuliko wenye kupigana jihadi. Ndio jue kutafuta ilmu ni bora na ni jambo kubwa kiasi gani. Japo leo wanawachuoni wanadharauliwa sana. Leo mtu kama atakapige mfano wa vitu dhalili, basi mtu humpigia mfano mwanawachuoni. Mtu akivaa nguo yake ambayo haina thamani, anaambiwa mbona unavaa nguo kama mwalimu wa chuoni bwana. Mtu akiwa ana njaa hajapata pesa ya kula, anakuambia siku hizi nina njaa kama mwalimu wa chuoni. Yaani katika watu wanaoonekana ni wadhalili duniani ni wana wa chuoni. Na leo imefika hatua hata watoto wetu kumtia hamasa na kuipenda ilmu ya dini, shughuli yake ni kubwa sana, kwa sababu wanahisi unamsukumiza kwenye ufakiri, wanahisi unamkandamiza asipate tena maendeleo. Na ni hii jamii yetu namna ilivyojengwa au ilivyojengeka, kwamba kutafuta ilmu ya dini ni kuukaribisha umaskini. Lakini ndugu zangu, nikwambieni ilmu ya dini ilivyokuja, Mwenyezi Mungu mara ya kwanza anasema iqra, Mtume Jibril, Saidina Jibril ajamwambie au amfundishe Mtume Muhammad iqra, hakukutajwa ilmu ya aina gani hapo isomwe. Ndio maana kidini tunasema hakuna ilmu ambayo haifai kusomwa maadamu inahitajika kuendesha maisha ya mtu, basi ilmu hiyo isomwe. Ndio maana hii iqraa haikuja kwa taarifu, imekuja kwa nakla, imekuja kwa nakra. Kwa hiyo ina maana kila ilmu yatakiwa isomwe. Lakini ndugu zangu, fikirieni yale ule udhalili ambao wanachuoni wanadhalilishwa leo, alafu ndo tuwatarajia hao hao watuendeshee mambo yetu.
Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyakwepa yale ambayo wanawachuoni wetu wanadhalilishwa nayo, na pia tusiwe katika wanaowadhalilisha. Lakini Mtume sallallahu akasema tena baada ya kusema mtafuta ilmu anawashinda kwa thawabu na kwa daraja almujahidin, wenye kupigana jihadi, akasema almurabitin, na wale askari ambao wanalinda usalama, askari wanalinda mipaka kidini, lakini kipindi hicho ili kuwalinda wale wanaoingia katika nchi au katika maeneo ya Waislamu kuja kuwaletea madhara. Wengine wanasema walinda doria, lakini ni hao wanaolinda mipaka. Lakini akasema tena wal hujjaj wal umar. Mtume akasema pia katika watu ambao wanashindwa kithawabu na mwenye kutafuta ilmu ni mahujaji na wenye kwenda umra. Hija ni jambo kubwa sana. Anayekwenda hija akirudi kasamehewa dhambi zake zote, lakini hapa kazidiwa na mwenye kwenda kusoma ilmu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kamzidi mwenye kwenda umra. Wayastaghfiru lahu al-ashjar, lakini pia katika vitu ambavyo vyamuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, al-ashjar ni miti, wal ahjar na mawe, wal biharu na bahari, wasahab na mawingu, wanujumu na nyota, wanabatu na mimea yote, wa kulla shay'in tala'at alayhi shams, na kila kitu ambacho jua likimulika likiangaza kinapatwa na mwanga wa jua, kitu hicho kinamwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu mtu ambaye anatafuta ilmu. Sasa umetenda nini wewe, ama kosa gani kubwa ambalo vitu vyote hivyo, fadhila zote hizo zilizotajwa hapo kwenye hadithi hiyo ya Mtume, halafu kosa hilo lilolifanya ikiwa si shirki, halafu Allah asikusamehe? Kwa sababu ya ilmu unapata fadhila nyingi, kwa sababu ya ilmu unapata nafasi kubwa ya kusamehewa makosa yako yote. Lakini pia nigusie hapa kwamba ilmu yatakiwa isomwe, lakini ilmu mtu anatakiwa asome ilmu ya hali yake. Afdhalul ilmu fa innahu yuqalu afdhalul ilmi ilmu lhali, bora ya ilmu ni kusoma ile ilmu ya hali. Mtu atakiwa ajifahamu, mtu atakiwa ajijue. Wa afdhalul amali hifdhul hal, na bora ya matendo ni kuihifadhi hali. Yani pale unapoishi na watu basi ujitambue, usitoke katika levo ya heshima na nidhamu ambayo watu wamekupa na unaoishi nao wakajua wewe ni nani. Usijisahau, usitoke katika nidhamu, katika mpangilio wa kidini, katika mpangilio watu ambao wanaofahamu kwako wewe ni mtu wa murua kiasi gani. Kwa hiyo wa afdhalul amali hifdhul hal, katika bora ya matendo ni kuhifadhi hali yake. Lakini pia inafaradhishwa, ni faradhi ala almuslimi, juu ya kila Muislamu, talabu ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi, kila mmoja ni lazima kwake ajifundishe ilmu ya yale ambayo yatatuka kwake yeye kwa hali yake. Kwa maana kama mtu huyo anahitaji kusoma, kama mtu anahitaji kufanya ibada ya swala, basi kwake yeye ni lazima ajifunze ili aijue swala. Fa innahu la budda lahu min as-salati, kama ikiwa mtu hapana budi kwake ni lazima aswali kama ilivyokuwa sheria, fa yuftaradhu alaihi ilmu ma yaqa'u lahu fi salatihi. Kwa hiyo inafaradhishwa na inatakiwa kila mmoja ajue ilmu ya kuweza kusimamisha faradhi zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaiendeaje ibada ambayo ndiyo msingi wa maisha ya akhera unayotaka kuyaenda kuyaishi milele, halafu iwe ibada ile unayoenda kuitenda huijui ibada hiyo yaharibiwa na nini, ibada hiyo yatengemaa kwa sababu ya kitu gani, ibada hiyo inakuwa bora na kuvishwa zile daraja kwa sababu ya kuifanyia nini. Kwa hiyo kila ambalo kwamba ukilifanya linapelekea kutekelezeka vizuri ibada, basi hilo nalo ni ibada na ni lazima lifanyike. Wajibu alaihi biqadri ma yuaddi bihi alwajib, lakini pia ni wajibu kwa kila mtu kila lile ambalo linatekelezeka kwake jambo la wajibu, Ili alitekeleze jambo la wajibu, lianahu yutawassalu bihi ila iqamati lfardhi, kwa sababu jambo la wajibu linafanywa chochoro, linafanywa ndiyo njia, ndiyo sehemu, ndiyo barabara ya kupita ili uweze kutekeleza jambo la faradhi. Kwa hiyo jambo lile nalo ni wajibu kulisoma ama ni faradhi kulisoma. Na lile ambalo linafahamisha kwenye kutekeleza jambo ambalo kwamba ni la sunna, basi jambo hilo pia ni wajibu kulifanya, kwa sababu sunna ni mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia imefundishwa kwamba kama mtu anataka kufanya biashara, kama mtu anataka kushirikiana na watu kwa hali yoyote ile, basi lazima mtu huyu ajifundishe, awe na ilmu ya kile anachokwenda kukifanya. Kila ambacho kwamba kina muunganiko na watu kwenye bei, kwenye mwingiliano na jamii, kwenye hata mifugo pia wanyama wana haki zao. Lakini tujue kabisa kwamba ilmu ni lazima isomwe. Narudi kule nyuma kwamba Mtume kaletewa ilmu, kaletewa kauli ya kusoma akiwa na miaka 40. Kauli ya kwanza imekuja kumwambia iqraa. Kwa hiyo kila kilichokuwa mbele, kama wataka uwe daktari lazima usome, kama wataka uwe mwalimu lazima usome, kama wataka uwe mfanyabiashara mzuri lazima uwe na elimu, uwe profesa lazima uwe na elimu. Hakuna mahala pataendwa pasipo na elimu. Lakini leo huwa tunaivamia ibada. Mtu anakaa maskini hafanyi ibada, anakaa anajisahau. Akitoka hapo kufanya jema nalo lihesabu ni katika mema, basi ni kuanza kuswali. Hiyo swala unayoisomea, unayoenda kuiswali unaijua. Hapa nyuma tumezungumza mambo ambayo ni fadhila kwa mtu ambaye anasoma ilmu, anaijua ilmu. Lakini sheria ni lazima kila mmoja asome kwa kila ambacho anahitaji kukijua, kukifanya, lazima akisomee. Lakini kuna hadithi pia inasema mtu ambaye anatoka kwenda kusoma, wazazi wakimwanda mtoto wao kwenda kusoma dini, basi uelewe kabisa kwamba Mtume swalla salam anasema wazazi wale hufutiwa dhambi zao kwa sababu ya kumuondoa mtoto wao pale nyumbani kwenda kuisoma ilmu ya dini, kwenda kusoma kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu. Yaani safari yake ya kuondoka pale, anaondoka na dhambi za wazazi zote zimefutwa, wanakuwa wamezaliwa upya kwa sababu ya kumtoa mtoto wao akamsome na akamjue Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini ndugu zangu, pia nigusie kwamba ubora wa ilmu hauna kifani. Nafikiria kama ilmu, neno ilmu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Nimetangulia kusema Mwenyezi Mungu ni alimun. Huku duniani kuna maalama, kuna maalimun. Wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi ilmu, mmepewa kidogo tu. Sasa moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni alimun. Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno. Sasa unapokwenda kuchukua ujuzi wa kumjua Mwenyezi Mungu, Allah anakufadhilisha, Allah anakupa daraja. Tumezielezea fadhila za ilmu na pia tukaelezea fadhila za wazazi wanazozipata kwa sababu ya kumtoa mtoto wao na vile mtu anavyohitajika kujua ilmu kwa sababu ya maslahi yake ya duniani na pia kwa ajili ya maslahi yake ya akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, ilmu isomwe, ilmu isomwe sana, kwa sababu nyakati zinazokuja mbele yetu ni nyakati za hatari sana. Fikirieni leo, mimi nataka nitoe mfano hapo ulipo mpenzi mtazamaji.